Yes, ni kikosi hiki cha timu ya wananchi Young Africans na huyu ni si mwingine namzungumzia Yao Kouassi Attohoula akiwa na Ibrahim Bacca, hapo ni Max Nzengeli pia na Djigui Diarra, Stephane Aziz Ki katika uwanja wa mazoezi fantastic. Huyu ni Clatous Chota Chama Diarra Mwamba wa Lusaka, moja kati ya nyota ambao wana uwezo mkubwa wa kulisakata kabumbu. Speaking about Clatous Chota Chama, tunamzungumzia moja kati ya nyota ambao of course amejithibitishia uwezo wake akiwa na Simba Sports Club, na this time around anakwenda katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans leo katika mchezo wa TS Galaxy hapa nchini of course South Africa kutakuwa na mechi ya ligi ambapo tunazungumzia ni Mpumalanga International Premier League, of course Premier Cup, na huyu ni hawa ni nyota mastaa Clement Mzize, namzungumzia Clementinho, lakini pia nyota kadha wa kadha wako hapa wanafanya mazoezi, na huyu ni Max Mpia Nzengeli katika kikosi hichi cha Young Africans. No, so far so good, tunafahamu vyema namna ambavyo Young Africans inajiandaa vizuri, inajikoki vizuri, inajiweka sawa namo, na huyu ni Dickson Job, ni kapteni huyo wa Young Africans ambaye of course amehudumu ndani ya kikosi hicho kwa takriban misimu mitatu hadi kufikia hivi sasa akitoa mataji matatu ya ligi na of course kwa mafanikio makubwa sana amethibitisha uwezo wake, na huyu ni Clement Mzize na ni Clatous Chota Chama. Of course ni katika situation ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa ni very fantastic conclusion and impressive one kuiona Young Africans ikiwa na masuperstar ambao kwa namna moja ama nyingine watakwenda kuisaidia Young Africans katika nyakati za hapo baadaye. Of course tunamuona pale Yao Kouassi Attohoula akiwa karibu kabisa na Ibrahim Bacca na anamzungumzia baadhi ya nyota ambao wako hapa ni nyota wapya ambao wamesajiliwa katika dirisha hili dogo la usajili. Namuona Clatous Chota Chama, lakini pia nyota wengine ambao wako katika kikosi hichi, basi ni kuhakikisha ni wanakuja kuongeza kasi na nguvu ya kuweza kuwa na timu yenye ushindani, timu yenye kuona ni namna gani ambavyo pengine.